Nini kuna watu wanaanza na bidii mno, mtu anaanza na juhudi kubwa sana, lakini baadaye anaacha kufanya kile ambacho alikuwa anafanya. Kwa nini kuna mtu alikuwa na maombi fulani kwa mfululizo sana, lakini kuna kipindi kinafika anaachana nayo kabisa? Kwa nini kuna mtu alikuwa na bidii kwenye uimbaji, amerekodi nyimbo, amefanya mambo, amefanya mazoezi, baadaye anakuja anaacha? Kwa nini watu wanaishia njiani? Kwa nini watu wanakata tamaa? Akajiuliza maswali mengi mengi. Kwa nini mtu anaanza kabisa unamuona akiwa na shauku ya kitu fulani, lakini baadaye shauku yote inapotea? Akajiuliza maswali mengi mengi. Kwa nini mtu anaanza kabisa unamuona akiwa na shauku ya kitu fulani, lakini baadaye shauku yote inapotea? Kwa nini kuna mtu anakuwa busy kuhamasisha wengine, lakini yeye hawezi kupiga hatua? Jina la Yesu lisifiwe. Karibu tujifunze somo linasema maombi yabebayo kusudi. Maombi yabebayo kusudi ni somo zuri sana ambalo linakusaidia kuwa na hatua nyingine tena kwa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kuna ajenda ya Mungu ambayo imo ndani yako, ambayo ndio kusudi ambalo nalizungumzia mahali hapa, na kwa sababu hiyo ile ajenda inahitaji mambo fulani fulani ili iweze kutimia. Kumekuwa na maswali mengi na mimi binafsi nimekuwa nikijiuliza maswali fulani fulani, hasa kwa vijana, kwamba kwa nini kuna vijana huwa wanaanza kufanya kitu fulani kwa bidii sana alafu baada ya muda wanaacha kufanya? Kwa nini kuna watu huwa wanaanza na bidii mno, mtu anaanza na juhudi kubwa sana, lakini baadaye anaacha kufanya kile ambacho alikuwa anafanya? Kwa nini kuna mtu alikuwa na maombi fulani kwa mfululizo sana, lakini kuna kipindi kinafika anaachana nayo kabisa? Kwa nini kuna mtu alikuwa na bidii kwenye uimbaji, amerekodi nyimbo, amefanya mambo, amefanya mazoezi, baadaye anakuja anaacha? Kwa najiuliza maswali fulani fulani, kwa nini watu wanaishia njiani? Kajiuliza maswali mengi mengi, kwa nini watu wanakata tamaa? Kajiuliza maswali mengi mengi, kwa nini mtu anaanza kabisa unamuona akiwa na shauku ya kitu fulani, lakini baadaye shauku yote inapotea? Kwa nini kuna mtu anakuwa busy kuhamasisha wengine, lakini yeye hawezi kupiga hatua? Ni maswali ambayo yamekuwa yakipiga sana hapa kwenye Ufahamu, na nikatamani kufahamu, nipate majibu ya kina, sio tu yale ya juu, majibu ya kina. Kwa nini mambo haya? Swali la ujumla, kwa nini watu hawatimizi kusudi lao? Kwa nini watu hawatimizi hatima? Unajua swali hili ni muhimu sana kwa sababu mimi binafsi pia nina shauku ya kutimiza hiyo kitu. Yaani moyo wangu kuna ajenda natamani kutimiza. Kwa hiyo nilikuwa nikitazama hivyo na nilikuwa nikizungumza, hata kuzungumza na wazee watazungumza mengi, ila kuna pointi wanafika wanajutia muda uliopita, ambapo sasa kwa muda walionao sasa hivi wanakuta wamezeeka, hawana nguvu tena, japo wanaweza kufanya mambo fulani fulani. Sasa ujumla wa maswali haya nilipata majibu mengi, ila moja ya jibu ni kwamba watu huwa hawaombei kusudi lao. Watu hawaombei kusudi lao. Kuna ule msemo watu wanazungumza kwamba kama ni Mungu amekusudia kitu fulani kifanyike, kitafanyika. Watu wanazungumza wanasema kama Mungu amekusudia ili kusudi litimie, litatimia. Ni kweli, lakini pia sio kweli. Ni kweli kwa mtazamo fulani, lakini pia sio kweli kwa sababu Mungu hataingilia maamuzi yako. Yes, haingilii maamuzi yako. Kwa hiyo kwa sababu haingilii maamuzi yako, kuna nafasi yako usipofanya hiyo kitu haitatimia, na ni Mungu amezungumza hiyo kitu. Unagundua wana wa Israeli itakiwa wakae utumwani miaka 400 ukadiria kwa vizazi vinne, ila walikaa miaka 430. Maana yake kwa muda ule itakiwa watoke, ila palikuwa kuna ajenda pale kwa inahitajika kutimizwa. Sasa kwa nini nazungumza haya? Kuna nafasi ya mtu kufanya, kwa sababu Mungu ameshamaliza kufanya kila kitu. Yaani Mungu ameshamaliza, ila inabaki ajenda, inabaki nafasi ya mtu kufanya ili lile jambo ambalo Mungu ameshalimaliza kule lifanyike. Kwa tunapozungumzia swala la kutimiza kusudi, sio jambo tu ambalo lipo lipo lina heng heng, no, ni issue serious.
Kwa swali hili likawa kwangu, kwa nini watu hawatimizi makusudi yao? Kwa nini watu wanaishia njiani? Kwa nini hatima nyingi zinakufa? Kwa nini? Ni swali ambalo nimekuwa nalo muda mrefu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Na moja ya jibu ni hili ya kwamba watu hawaombei hatima zao. Watu wako busy kufanya mengine, ila hawako tayari kusimama kwenye eneo la maombi wakaombea hatima zao. Sasa ngoja nikupe sababu kwa nini ni muhimu uombee kusudi lako. Kwa nini ni muhimu uombee kusudi? Sasa hizi hoja zipo kwenye kitabu nimeandika, kitabu kinaitwa Maombi Yabebayo Kusudi, kipo kifupi sana, peji kama 60 na kitu hivi nadhani. Fupi sana kile kitabu. Ila nimeandika mambo ya muhimu sana mbele ya kukusaidia. Maombi kinaitwa Maombi Yabebayo Kusudi. Maombi Yabebayo Kusudi. Unaweza ukakitazama hapo kwenye screen. Maombi Yabebayo Kusudi. Kitabu kizuri mno, nakipenda sana. Jambo la kwanza la kuelewa ni kwamba kusudi au hatima yote ni swala la kiroho. Ni swala la kiroho. Ukisoma maandiko kitabu sura ya kwanza mstari wa 26 kwenye Mwanzo 26 na 27, Mungu anamuumba mwanadamu. Alafu Mungu anampa ajenda mwanadamu. Kusudi la kuumba mwanadamu pale anasema akawafanya wakatawale. Kusudi ilikuwa ni kutawala. Sasa pale ilikuwa ni roho inapewa majukumu. Kwa sababu ni kwenye sura ya pili ndipo mtu anaumbwa katika namna ya mwili. Pale ilikuwa ni mtu katika namna ya rohoni. Ajenda au kusudi huwa anapewa mtu kwanza rohoni kabla ya mwilini. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 anasema kabla sijakuumba nalikujua, kabla sijakuweka. Anasema kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Sasa ile kabla hujaumbwa nalikujua, maana yake kuna ajenda ulikuwa nayo Yeremia kabla hata hujaingia tumboni mwa mama yako, kabla hujaumbwa. Maana yake ulivyokuwa roho huko mbinguni kule ulipewa ajenda. Hiyo ajenda nini? Ndio maana anaambia wewe ni nabii wa mataifa. Ni ajenda ilikuwepo kabla kabisa hata ya misingi ya dunia kuwepo. Ndio maana Paulo sehemu nyingine anazungumza anasema Mungu alimchagua kabla hata misingi ya dunia. Sasa ni kabla ya misingi ya dunia, mbona Paulo alikuwa anatesa watu? Ni kabla ya misingi ya dunia, mbona Paulo alikuwa vile? Ni nini? Ajenda huwa iko mbinguni, huwa iko rohoni kabla haijaanza kuwa mahali hapo. Sasa ukilielewa jambo hili utagundua ya kwamba mambo ya rohoni huwa yanatendeka kwa jinsi hiyo ya rohoni. Vitu vya rohoni huwa vinashughulikiwa kwa jinsi ya rohoni. Na maombi ni moja ya njia ambayo tunatumia, ni moja ya mlango ambao upo unaoruhusu mtu kuingia kwenye mambo ya rohoni. Kama kusudi ni swala la kiroho, manake yeyote asiyeomba hawezi kutimiza, kwa sababu hautotimiza cha rohoni kwa kuishi mwilini. Anasema mkiishi kwa roho na mwenende kwa roho, kwenye Galatia sura ya 5. Mkiishi kwa roho na mwenende kwa roho. Moja ya namna ya kuenenda kwa roho maana yake you live, you live, you live, you live, you walk in the spirit. Ni namna ambayo unaoperate katika namna ya roho. Na kuoperate katika namna ya roho maana yake maombi must be involved. The life of prayer must be involved. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo nikisema kusudi ni swala la kiroho maana yake limeanzishwa kule. Kwa hiyo na wewe ili ulitimize lazima uwepo kule. Namna nzuri ya kudili na kitu chochote duniani au mahali popote pale ni kwa kudili kutokea kwenye msingi, kwenye chanzo, from the essence of such matter. Kwenye pale ambapo kinatokea, pale ambapo kuna asili ya kitu hicho. Kusudi asili yake ni rohoni. Kwa ili tulitimize lazima tusogee pale rohoni. Unanielewa ambacho tunazungumza hapa? Kwa mujibu wa andiko hili ni muhimu kuliombea kusudi, kwa sababu ni jambo la rohoni. Hoja ya pili, kwa nini niombee kusudi? Unaombea kusudi kwa sababu Mungu ndiye mwanzilishi wa kusudi. Nitakusaidia unielewe, hii hoja ni ya muhimu sana. Mungu ndiye mwanzilishi wa kusudi. Ukishaelewa ya kwamba kusudi ni swala la rohoni, jambo la pili la kuelewa ni kwamba ni Mungu aliyelianzisha. Na kama ni Mungu aliyelianzisha, Jambo la kufanya kwa huyo Mungu. Wafilipi 1:6 anasema, nami ninaloliamini ndio hili, yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu ataitimiza hata siku ya Kristo Yesu. Yeye aliyeianzisha kazi njema. Waebrania 12 mstari wa 2 anamweleza Yesu Kristo kama mwanzilishi na mtimilizi. Mwanzilishi na mtimilizi. The author and the finisher. Ameanzisha na anamaliza. Manake na kusudi ni kwake. Ufunuo 1:8, mimi ni Alfa na Omega. Manake ukihitaji mwanzo wa kitu ni kwangu na mwisho wa kitu ni kwangu. Hii inamaanisha nini? Ina maana hii. Isaya 46:10 anasema hutangaza mwisho tangu mwanzo, mambo yasiyokuwako ameyatangaza kana kwamba yamekuwako. Alafu anasema nikisema shauri langu litatimia. Kabla kusudi halijawa ndani yako, ni Mungu alilianzisha. Kama ni yeye aliyelianzisha, maana yake anajua chote. Hiyo hoja nimekuwa nikipenda kuizungumza sana, naipenda mno. Ni kwamba Mungu anafahamu kuhusu kusudi lako na yeye ndiye amelianzisha. Kwa anajua mwanzo hadi mwisho wa hilo kusudi lako. Kwa kama anafahamu mwanzo hadi mwisho wa kusudi lako, ndio maombi yanaingia hapo kwamba ili ulitimize lazima umuendee. Ukimwendea yeye ambaye ni mwanzilishi na mtimilizi, atakufundisha, atakuelekeza namna ya kulitimiza ile kusudi. Unagundua Roho Mtakatifu ni msaidizi. Maana yake kama ni msaidizi, kuna eneo la kusaidia. Okay. Ni hivi, kabla hajaanzisha kusudi alikuwa ameshalimaliza. Yaani kabla hajaanzisha ndani yako, yeye alikuwa ameshalimaliza kwenu. Maana mwanzo nikasema Mungu ameshamaliza kufanya kila kitu kwa sehemu yake, mbaki ni kwetu kujua namna ya kutenda na kufanya. Sasa angalia hivi. Kama ameshalimaliza katika namna ya rohoni, katika jinsi ya rohoni limeshafanyika likakamilika kusudi lote, completely, full completion. Limekamilika lote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Alilianza hadi akalimaliza. Unafahamu ili ulitimize lazima umuendee. Ili likamilike unapaswa kwenda kwake yeye ambaye alilianzisha, kwa sababu atakuelekeza pa kupita. Atakwambia hapo ongeza mwendo, hapa atakwambia punguza kidogo, hapa atakwambia luka, hapa atakwambia inama chini, hapa atakwambia simama kidogo, subiri. Kwa sababu anajua yote. Anajua mwanzo hadi mwisho wa hicho ambacho anataka kutimiza. Kwa kama anajua mwanzo hadi mwisho, usipomwendea ili akusaidie, ili akuwezeshe, kuna msaada utaupata, kwa sababu ni yeye ni mwanzilishi na mtimilizi. Ni yeye ni the author and the finisher. Anafahamu njia yote, anafahamu kila kitu. Wana wa Israeli muda wanaondoka, ilifika point akawaambia Musa, piteni pembezoni. Alafu akatoa sababu kwa pale mwanzoni kwamba alikuwa anawaepusha wasikutane na nini na wale watu kule mbele. Kumbuka alisema kabila gani, ila kuna watu walikuwa wanawaepusha wasikutane nao wakapigana nao vita. Sehemu nyingine ameenda akawaruhusu wapite wakutane na watu wapigane nao vita. Unajua ajenda ya kuwaruhusu sehemu nyingine wapigane vita ni nini? Vita walianza kuvipiga vingi walipokuwa wamekaribia Kanaani. Vita ilikuwa nyingi kwa sababu walikuwa wamekaribia Kanaani. Na Mungu anajua Kanaani kuna majitu huwa yanakula watu. Wakienda Kanaani na vile vile uzembe uzembe walikuwa wametembea nao pale jangwani muda wote vile bila namna ya mapambano, wataingia kule wataliwa kweli. Kwa hiyo wanapigana zile vita nyingi pale njiani as a means to strengthen, kuwaimarisha. Kwa muda wanaingia pale wameshakuwa imara, wakaweza kuyapiga yale makabila kwa sababu vita walianza kupiga kule. Kwa huku mwanzoni aliwaepusha wasipite vitani ili safari iende kasi. Ila alipokaribia akaruhusu wapite, kwa sababu yeye anajua ni mwanzilishi na mtimilizi. Usipomwendea utaweza. Sehemu moja Daudi alikuwa anamuuliza Mungu, anamwambia niwaendee? Mungu anamwambia nenda watokee kwa nyuma yao. Daudi anatokea kwa nyuma yao, anashinda. Ile kuuliza maana yake anajua Mungu ni mwanzilishi na mtimilizi. Sehemu nyingine inahitaji vita, sehemu nyingine inahitaji. Unaelewa ambacho nazungumza mahali hapa? Namaanisha hivi, Mungu anajua mwanzo, anajua mwisho. Kwa kama anajua mwanzo na mwisho, kuna njia anajua wewe kupita, unatakiwa uipite. Kwa kusudi lako, hatima yako ni nzuri sana, ila ili itimie Ni muhimu kumwendea mwanzilishi. Jina la Yesu lisifiwe sana. Hiyo ni hoja ya pili ya muhimu sana. Hoja ya tatu, kwa nini niombee kusudi langu? Unapaswa kuombea kusudi lako kwa sababu dunia imejaa uovu na kukaliwa na huo. Dunia imejaa uovu na kukaliwa na huo. Hii ni hoja ya muhimu kuielewa na ikusaidie hapa. Unajua kwa hivi, kwa mujibu wa maandiko, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, anasema shetani amepofusha, anasema Mungu wa dunia amepofusha macho yao wasioamini. Kumbe kuna watu wamepofushwa macho. Ili kupofusha macho, wewe unazungumzia Mungu wa dunia hii, alafu amepofusha macho. Maana yake kuna vitu watu hawaoni. Kwa sababu Mungu wa dunia. Sasa hii lugha ya dunia hii alikuwa anazungumzia systems, mifumo ambayo inatawala kwenye dunia. Kwamba kupitia hii mifumo watu wamepofushwa, kuna vitu hawaoni. Kama hawaoni maana yake hawatimizi makusudi yao. Kama hawaoni maana yake hawatimizi hatima zao. Sasa ndipo unachungulia tena andiko kwenye Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19. Anapoangalia pale anasema sisi tu wa Mungu na dunia yote, anasema imejaa uovu na kukaliwa na yule mwovu. Dunia imejaa uovu na imekaliwa na mwovu. Maana yake ni shetani amekaa. Sasa hii dunia kwa nazungumzia hapa ni kama ile lugha tu ya Wakorintho wa pili 4:4 ya kwamba mifumo imekaliwa na yule mwovu, ndio ni yeye anayeiongoza. Sasa ukilielewa hili jambo, kuna kitu cha muhimu sana kwenye Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Anaposema shetani asije akawashinda, ibilisi asije akawashinda, kwa sababu hamkosi kuzijua fikra zake. Ukishagundua ya kwamba ana mifumo ameshikilia hapa duniani, jambo la muhimu pia la kuelewa ni kwamba huwa ana fikra, huwa ana mitazamo, huwa ana ajenda yake. Na ajenda yake ni nini? Ni kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Anakuja akiwa na ajenda tatu ya kuiba, kuchinja na kuharibu. Kuna kusudi ambalo limo ndani yako, ana ajenda ya kuiba na kitu anatamani achukue hapa. Ndio kuna watu wamewaibia hiyo kitu akawaachia feki. Kwa unakuta mtu alitakiwa awe nabii ni mganga, mtu alitakiwa awe anaimba gospel, anaimba muziki wa kidunia. Mtu alitakiwa awe ni kingdom financial, anajikuta na support mambo ya duniani. Mtu alitakiwa awe kuna ajenda ilikuwepo, ila kitu kimebadilika. Ni sawa na mtu atoe kiti cha plastiki akuwekee cha chuma, bado ni kiti kile kile, lakini kimebadilika malengo, madhumuni yanakuwa yamebadilika. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo adui huwa anafanya, anaondoa kitu ojia na kuwekea feki. Unaweza ukatumia ndio kikakufaidisha, lakini lengo limeharibika. Ukiyafahamu haya ndio utaelewa kuna umuhimu wa kumwendea Mungu kwa maombi, kumtaka Mungu kwa maombi muda wote, kwa sababu adui anavizia kuiba, anavizia kuua. Akishindwa kuiba huwa anataka kuua, akishindwa kuua ndio pale anatengeneza mazingira yote ya kuharibu, manake viharibike tu. Sasa hapo kwenye kuharibu ndio atatumia hata watu wa majirani yako. Hapo kwenye kuharibu atapiga mifumo yako, mifumo ambayo uko nayo ambayo inakufanya uwe imara. Kwenye kuharibu hapo ataua hata watu wako wa karibu. Kwenye kuharibu hapo atajaribu kufanya chochote kile ili tuwe upset, ukate tamaa, usitimize hiyo kitu. Ukiliona hili ukalielewa, utagundua ni muhimu sana kumwendea Mungu kwa maombi, kwa sababu ile kusudi lilitimie lazima muendee Mungu. Nimekwambia ni swala la kiroho, lakini pia Mungu ndiye mwanzilishi. Sasa ukigundua adui, okay, maandiko yanasema hivi, Yakobo 4 mstari wa 7 na 8. Mtini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mstari wa 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Tuje kwenye ile andiko hapa. Anazungumza anasema hivi, Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na mstari wa 8. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mstari wa 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kabla hujampinga shetani, karibie Mungu, kwa sababu ukimkaribia atakukaribia.
Na wakati unamkaribia, rudi kwenye mstari wa 7, mtiini Mungu. Kwa hiyo msingi wa kwanza ni kumtii Mungu. Alafu ukishamtii Mungu ndipo umpinge shetani. Maanake ni hivi, mtii Mungu alafu kataa kazi za shetani. Okay, ngoja nikusaidie ni lugha nyepesi. Kumtii Mungu ni kumpinga shetani. Hiyo inaweza ikawa nzuri zaidi. Kumtii Mungu ni kuwa adui wa shetani. Sehemu moja nazungumza, nasema hivi kule kwenye Yohana, anasema mtu aipendaye dunia kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Lugha anayozungumza pale anaweka emphasis ya kwamba namna ya mtu kumpenda Mungu ni kuichukia dunia, namna ya Mungu kuipenda dunia ni kumchukia Mungu. Kwa hiyo mtiini Mungu alafu mpinge. Manake mtu the moment anamtii Mungu, huo muda amempinga shetani, kwa sababu havihusiani. Nuru na giza havipatani. Kuna matokeo huwezi ukayapata mpaka umekubali hii hoja ya kwamba ninakubali kumtii Mungu, kutembea kwa uaminifu, kwa kumpendeza Mungu. Automatically shetani ataogopa, kwa sababu jinsi unavyofanya hivyo, unavyomtii Mungu wewe unafanana na Mungu. Kwa sababu mstari wa 8 anasema hivi, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kadri unavyokaa mbele za Mungu ndivyo Mungu anavyozidi kuwa karibu yako. Kadri unavyomwendea Mungu ndivyo Mungu anavyokuja. Ni sana kusema unatoka mahali ulipo unaenda kwa Mungu na Mungu anakuwa anakuja. Kwa hiyo mnakuwa mnakutana muda wote. Kwa hiyo kuna wakati hata upo kwenye eneo la maombi huko unatembea tu njiani, ila ile closeness kati yako na Mungu inaanza kumanifest nje, watu wanaiona kabisa. Watu wanaiona, hawezi wakaipinga hiyo. Kwa hiyo kusudi litimie, karibie Mungu atakukaribia. Mtii Mungu, mpinge shetani, kwa sababu yeye ni Mungu wa dunia hii, ni Mungu wa mifumo ya dunia hii. Uovu unaoona duniani kwa sababu ni yeye ni Mungu, maana yake anatawala. Hii lugha ya Mungu hapa ni M ndogo, maana yake anatawala mifumo, the systems. Ndio maana alimwambia Yesu, niabudu, nisujudie, nami nitakupa miliki yote. Yesu wala hakubisha, kwa sababu anajua ni Mungu wa dunia hii, mifumo. Sasa hapa azungumzii dunia physical object, anazungumzia the systems, mifumo, mifumo, mifumo. Ndio maana ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ni mifumo, utakuta uchafu ni mwingi. Ukiingia kwenye biashara mifumo. Sasa huko pia Mungu anahitaji watu waende, na ndio wewe ambao una hilo kusudi ambalo ameweka ndani yako. Kwa unavyoenda kule umembeba Mungu, unaenda kumwakilisha kwenye eneo hilo. Lakini before you do it, you have to go closer to him. And you have to do it by prayer concerning your purpose, concerning the purpose that the Lord has put inside you. Jina la Yesu lisifiwe sana.